Waisraeli wakiri mashambulizi ya makombora ya Iran yalizorotesha vibaya mno uchumi wao. Hii ni kuonyesha bado Israeli anamwogopa Iran au Iran ni kiboko wa Israeli. Vyombo vya habari vya Israeli vimefichua uhakika mpya kuhusu hasara aliyopata Wazayuni katika mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran yaliyopewa jina la operesheni ya Ahadi ya Tatu ya Kweli, na kusema kuwa mashambulizi hayo yameisababishia Israeli mdororo mkubwa mno wa kiuchumi. Televisheni ya Al Mayadeen imenukuu televisheni ya Kizayuni ya 12 na ambayo nayo imenukuu taarifa ya ofisi kuu ya takwimu ya utawala wa Kizayuni ikionyesha kuwa uharibifu wa kiuchumi uliosababishwa na mashambulizi ya makombora ya Iran ni mkubwa zaidi kuliko ilivyokadiriwa hapo awali. Kwa mujibu wa televisheni hiyo ya Israeli, pato la taifa la Wazayuni limepungua kwa 4% kutokana na kujiingiza kwenye vita na Iran. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimekiri pia kwamba kuporomoka huko kunaonesha mdororo mkubwa zaidi wa uchumi wa utawala wa Kizayuni tangu Oktoba 7, 2023. Kabla ya hapo, tovuti wa Zayuni ya Calcalist ilitangaza kuwa shirika la ndege la Kizayuni la Israel lilipata hasara ya kifedha takriban dola milioni 10.4 katika robo ya pili ya mwaka huu wa 2025 kutokana na kusimamishwa safari zake za ndege wakati Israeli ilipojiingiza vitani na Iran. Kuporomoka huko kumekuja wakati ambapo shirika hilo la ndege liliweza kuripoti kupata faida ya zaidi ya dola milioni 7 katika kipindi kama hicho mwaka jana. Shirika hilo limeeleza kuwa hatua ya viongozi wa Israeli ya kujiingiza vitani na Iran, suala ambalo lililazimisha Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kulipiza kisasi kwa kuyapiga kwa makombora maeneo mengi ya utawala wa Kizayuni, yakiwemo maeneo ya kijeshi na kistratejia na miundombinu ya utawala wa Israeli, kimechangia kupungua sana faida za shirika hilo, kula hasara na kuongezeka gharama za kifedha za hadi dola milioni 7.4. Kwingineko, jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran imetekeleza hukumu ya kifo dhidi ya Babak Shahibaz, raia aliyekutwa na hatia ya kushirikiana na shirika la kijasusi la utawala wa Israeli Mossad kwa kutoa taarifa nyeti kuhusu maeneo ya kiusalama ya Iran wakati wa vita ya siku 12 vya kichokozi vya utawala huo mwezi Juni. Kwa mujibu wa shirika la habari la idara ya mahakama ya Iran, Mizan Shahibaz alinyongwa baada ya mchakato wa kisheria kukamilika na hukumu yake ya kifo kuthibitishwa na mahakama ya juu ya Iran. Taarifa rasmi ilieleza Babak Shahibaz, jasusi wa Mossad aliyekuwa na ushirikiano wa kiintelijensia, kijasusi na kiusalama na utawala wa Kizayuni na aliyekuwa akibadilishana taarifa na watu waliounganishwa na utawala huo, amenyongwa asubuhi ya Jumatano baada ya mchakato wa kisheria kukamilika. Mahakama ilimhukumu Shahibaz kwa makosa makuu ya ufisadi katika ardhi na kupigana vita dhidi ya Mwenyezi Mungu. Ripoti ya Mizani ilibainisha kuwa Shahibaz alikuwa akifanya kazi katika mashirika yanayohusiana na jeshi, usalama na mawasiliano ya Iran, hali iliyompa fursa ya kufikia maeneo nyeti na kutoa taarifa kwa Mossad kwa malipo ya fedha na ahadi ya makazi ya kudumu katika nchi ya kigeni. Aidha, ilielezwa kuwa Shahibaz alishirikiana na Esmail Fekri ambaye naye alinyongwa mwezi Juni baada ya kupatikana na hatia kufanya ujasusi kwa niaba ya Israeli tangu mapema mwaka 2022. Shahibaz alidaiwa kumshawishi Fekri kutoa taarifa kuhusu viongozi wa ngazi ya juu wa Jamhuri ya Kiislamu, maeneo yao na mienendo yao kwa lengo la kupata uraia wa Marekani na malipo ya dola milioni 120 kwa fedha taslim au sarafu ya kidigitali. Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama, Shahibaz alikuwa akituma taarifa kwa maafisa wa Mossad kila wiki, zikiwemo mahali halisi pa miradi, aina ya shughuli, idadi ya wafanyakazi, njia za kuingia na kutoka, sifa za wasimamizi wa miradi, masuala ya kiufundi, pamoja na udhaifu na nguvu za kila mradi. Wakili wake aliwasilisha ombi la rufaa kwa mahakama ya juu, lakini mahakama hiyo ilikataa rufaa hiyo na kuthibitisha hukumu ya kifo kwa jasusi huyo aliyeisaliti nchi yake. Wakati hayo yanaendelea, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 amesema Wapalestina wanaishi katika mazingira yasiyokubalika huku wakihamishwa kwa nguvu katika mji wa Gaza wakati huu wa mashambulizi makubwa yanaendelea kufanywa na jeshi la Israeli. Papa Leo amesema, ninaelezea mshikamano wangu wa dhati na watu wa Palestina huko Gaza ambao wanaendelea kuishi kwa hofu na kuishi katika mazingira yasiyokubalika, wakihamishwa kwa nguvu mara nyingine tena katika ardhi zao. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amesisitiza kwamba anatoa upya ombi lake la kusitishwa mapigano, kuachiliwa mateka, kujadiliwa suluhu ya kidiplomasia na kuheshimiwa kikamilifu sheria za kimataifa za kibinadamu. Vikosi vya jeshi la utawala Kizayuni wa Israeli vimeshambulia majengo ya makazi katika mji wa Gaza Na kuyageuza vifusi mamia majengo ya makazi ya raia. Sambamba na hayo, jeshi hilo linawalazimisha Wapalestina kulihama eneo hilo huku likiendeleza operation ya kulivamia na kulikalia kwa mabavu kikamilifu. Hayo yanajiri katika hali ambayo jeshi la utawala wa Kizayuni hadi sasa limeshawaua shahidi wa Palestina wapatao 65,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, huko Gaza tangu Oktoba 2023. Mashambulio hayo mtawalia yamelifanya eneo hilo lisiweze kukalika na kusababisha balaa la njaa na mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Vilevile, idadi ya vifo vya Wapalestina kwenye ukanda wa Gaza inaendelea kuongezeka na mito mbalimbali imetolewa kuiwekea vikwazo Israeli na kuutenga utawala huo kutokana na mauaji ya kimbari yanayotokana na mauaji ya kimbari yanaendelea kufanywa dhidi ya wakazi wa Gaza. Na wabunge watano wa Uingereza wamemwandikia barua waziri wao wa mambo ya nje Yvette Cooper wakitaka serikali ya London ifuatilie kwa dharura uingiliaji kati wa kijeshi utakaoongozwa na Umoja wa Mataifa ili kukomesha mauaji ya kimbari yanayofanywa na Israeli huko Gaza. Shukran kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.